Now may the Lord add His blessings to the subject of a blushing prophet.
Sasa Bwana na aongeze baraka zake kwenye somo la nabii mwenye haya.
This morning we were very much tuck up with a prophet who wore a second-handed robe. And we know tonight, since in the scripture this morning, that we ourselves wear a second-handed robe.
Asubuhi ya leo tulishughulika sana na nabii aliyevaa joho la kuachiwa. Na tunajua usiku wa leo, kwa kuwa katika maandiko asubuhi ya leo, ya kwamba sisi wenyewe tunavaa joho la kuachiwa.
The robe, and I am so happy that it is a second-handed robe. For this robe that we wear now has been reckoned to God as righteousness through Christ Jesus.
Sisi joho. Nami nina furaha sana kwamba ni joho la kuachiwa. Kwa maana vazi hili tunalolivaa sasa limehesabiwa kwa Mungu kuwa haki kupitia kwa Kristo Yesu.
And we're not taking the moth-eaten robe of some man's theology who's been eaten up with moths and crickets and so forth, saying that the days of miracles is past
Wala hatuchukui vazi lililoliwa na nondo la theolojia ya mtu fulani ambaye ameliwa na nondo na nyenje na kadhalika, akisema kwamba siku za miujiza zimepita
and there's no such a thing as the omnipresence of the Holy Spirit now. But we are wearing a robe of His righteousness,
na hakuna kitu kama uwepo wa kila mahali wa Roho Mtakatifu sasa, lakini tumevaa joho la haki yake,
not in our own abilities, but in the ability of our Lord Jesus.
si kwa uwezo wetu wenyewe, bali katika uwezo wa Bwana wetu Yesu.
And when I come down to the Jordan, I want to have on His robe, trusting in His. And the great shadow of the gate that's set before us all, called death,
Na nitakaposhuka Yordani, ninataka kuvaa joho lake, nikilitumainia lake. Nacho kile kivuli kikubwa cha lango lililowekwa mbele yetu sote, kinachoitwa mauti.
each time our heart beats, we go one beat closer to that great gap that every man and woman must go through. And when I come to that gap, along with you believers,
Kila wakati moyo wetu unapopiga, tunasogea mdundo mmoja karibu na pengo hilo kubwa ambalo kila mwanamume na mwanamke hana budi kupitia. Na nitakapolifikia pengo hilo pamoja na nyinyi waaminio,
I'm so happy to know that I'm not going there with this in my heart and mind that I have done something great. I'm going there confessing and knowing that I'm a sinner.
nina furaha sana kujua kwamba siendi huko nikiwa na hili moyoni na akilini mwangu kwamba nimefanya jambo kubwa. Ninaenda huko nikikiri na nikijua kwamba mimi ni mwenye dhambi,
And knowing this, that I want to wrap myself in the robes of His righteousness with this testimony that I know Him in the power of His resurrection. That when He calls from the dead, I want to come out.
na nikijua hili ya kwamba nataka kujivika majoho ya haki yake, pamoja na ushuhuda huu kwamba ninamjua katika nguvu za kufufuka kwake, kwamba atakapoita kutoka kwa wafu nataka kutoka.
Now, our scene and drama is set tonight for our text of another day in Israel, which was about several hundred years past the time of Elijah.
Sasa mandhari na mchezo wetu wa kuigiza umewekwa usiku wa leo kwa ajili ya somo letu wa siku nyingine katika Israeli ambayo ilikuwa karibu miaka mia kadhaa baada ya wakati wa Eliya.
Many ups and downs had come in the reign of Israel. And now we're at the scene tonight.
Mengi mema na mabaya yalikuwa yamekuja katika utawala wa Israeli. Na sasa tuko kwenye hiyo mandhari usiku wa leo.
This morning we were at the scene of where there was a lot of carnal impersonation. How that the school of prophets were up there training to be prophets.
Asubuhi ya leo tulikuwa kwenye mandhari ambapo palikuwa na uigaji mwingi wa kimwili, jinsi ambavyo shule ya manabii walikuwa huko juu wakijifunza kuwa manabii,
And how simple they were, they couldn't understand the power of God. They thought the power had lifted Elijah up and thrown him out on the mountain somewhere. And they sent a search party to hunt for him. When Elisha knew good and well that God had taken him to glory.
na jinsi walivyokuwa rahisi hata wasingeweza kuelewa nguvu za Mungu.
Walifikiri kwamba zile nguvu zilikuwa zimemuinua Eliya na kumtupa huko nje mlimani mahali fulani, nao wakatuma kikosi cha usakaji wamtafute. Wakati Elisha alijua vizuri kabisa ya kwamba Mungu alikuwa amempeleka utukufuni.
For he was not. God had taken him, and he escaped death by going home to God on a chariot of fire and horses of fire.
Kwa maana hakuwako. Mungu alikuwa amemchukua naye akaepuka mauti kwa kwenda nyumbani kwa Mungu juu ya gari la moto na farasi wa moto.
And then we've seen that their seminaries and their works of their own theology didn't work. It taken election and calling of God to make a prophet of God.
Kisha tunaona ya kwamba seminari zao na kazi zao za theolojia yao wenyewe haikufanya kazi. Ilihitaji kuteuliwa pamoja na wito wa Mungu kufanya nabii wa Mungu.
And now tonight, we find Israel in a backslidden condition. Israel had its ups and downs. It was a very type of the church today.
Na sasa usiku wa leo tunaona Israeli katika hali ya kurudi nyuma. Israeli ilikuwa na mambo yake mema na mabaya. Ilikuwa ni mfano kamili wa kanisa siku hizi.
Sometime they were on the housetops. The next time they were down in the valley. That's what takes to make us appreciate the good things. There's what they call the law of contrast.
Wakati mwingine walikuwa kwenye upeo huo, wakati mwingine wakawa chini bondeni. Hilo ndilo linalohitajika kutufanya tuthamini jambo jema. Hilo ndilo wanaloliita kanuni ya kutofautisha.
The black man of Africa never knows that he was black, his skin, until he seen David Livingstone. And he said, then he realized his skin was black because Livingstone's was white. It's a contrast.
Mtu mweusi wa Afrika kamwe hakujua ya kwamba yeye ni mweusi ngozi yake mpaka alipomwona David Livingstone. Naye akasema, ndipo akagundua ngozi yake ilikuwa nyeusi kwa sababu ya Livingstone ilikuwa nyeupe. Ni kutofautiana.
You would never know how to appreciate a day if you didn't have a night. You'd never know how to appreciate the sunshine if you didn't have a cloudy day. You would never know how to appreciate righteousness unless you had had some unrighteousness.
Usingejua jinsi ya kuuthamini mchana kama hukuwa na usiku. Usingejua jinsi ya kuthamini mwanga wa jua kama hukuwa na siku yenye mawingu. Kamwe hungejua jinsi ya kuthamini haki isipokuwa ulikuwa na udhalimu.
You would never know how to appreciate good health unless you've had some foul health, some bad health. It's only those.
Kamwe hungejua jinsi ya kuthamini afya njema isipokuwa umekuwa na afya mbaya, afya mbaya. Ni wale tu.
And that's the reason I think that we'll appreciate heaven so much, because we've lived on earth once. And I think the law of contrast, the reason that we appreciate the Holy Spirit so much tonight
Na hiyo ndiyo sababu ninafikiri ya kwamba tutaithamini mbingu sana, kwa sababu tumeishi duniani wakati mmoja. Nami nadhani kanuni ya kutofautiana, sababu ya sisi kumthamini Roho Mtakatifu sana usiku wa leo
is because we lived so long in a church that told us there wasn't such a thing. The reason we appreciate it tonight because we have had the other side. And that's the way God has intended it to be, because His people has had their ups and downs.
ni kwa sababu tuliishi kwa muda mrefu sana katika kanisa ambalo lilituambia kwamba hakuna kitu kama hicho. Sababu ya sisi kumthamini usiku wa leo ni kwa sababu tumekuwa na upande ule mwingine. Na hivyo ndivyo Mungu amekusudia iwe, kwa sababu watu wake wamekuwa na mema na mabaya yao.
You never know how to appreciate a mountaintop unless you've been in the valley. And so you never know how to appreciate good water unless you drink some bad sometimes. And then you all the way through, it's a law of contrast.
Huwezi kujua jinsi ya kuthamini kilele cha mlima isipokuwa umekuwa bondeni. Na kwa hivyo kamwe hujui jinsi ya kuyathamini maji mazuri isipokuwa umekunywa mabaya siku moja. Na kisha wewe kote kote ni kanuni ya kutofautiana.
Now, Israel was in one of its backslidden states. And what a thing they had done.
Sasa Israeli walikuwa katika mojawapo ya hali zao za kurudi nyuma, na ni jambo la jinsi gani walilokuwa wamefanya.
Now, Israel was a chosen, elected, selected people. That God had chose Israel for one specific purpose.
Sasa Israeli walikuwa watu waliochaguliwa, walioteuliwa, waliotengwa, Ambapo Mungu alikuwa amewachagua Israeli kwa kusudi moja halisi,
that the blood of Israel should be the cleanest bloodstream. For out of that lineage was going to come the Messiah himself.
kwamba damu ya Israeli inapaswa kuwa mkondo wa damu safi kuliko zote, kwa maana kutoka katika ukoo huo angekuja Masihi mwenyewe.
All down through the Old Testament, God appeared in man. God appeared in Abraham as a faith believer.
Kote kote katika Agano la Kale, Mungu alijitokeza katika mwanadamu. Mungu alionekana katika Ibrahimu kama mwaminio wa imani.
God appeared in David as a king. He appeared in Joseph as righteousness. He appeared in Moses as prophet, priest, lawgiver. He appeared down through the ages in the prophets.
Mungu alionekana katika Daudi kama mfalme. Alionekana katika Yusufu kama haki. Alionekana katika Musa kama nabii, kuhani, mtoa sheria. Alionekana kote katika nyakati katika nabii.
He always made himself known in man, in potion, through prophet, king, priest, lawgiver, so forth. But in Christ, he dwelt in him the fullness of the Godhead bodily.
Yeye daima alijitambulisha mwenyewe katika wanadamu kwa sehemu, kwa njia ya nabii, mfalme, kuhani, mtoa sheria, kadhalika. Lakini ndani ya Kristo, yeye alikaa ndani yake utimilifu wa uungu kwa jinsi ya mwili,
And knowing that this spirit must finally find a resting place. On Elijah, he was a man of God's justice. He played out the justice of God.
na akijua kwamba roho huyu hatimaye hana budi kupata mahali pa kupumzikia. Juu ya Eliya alikuwa mtu wa haki ya Mungu. Alitangaza haki ya Mungu.
And Moses, he was a lawgiver that you toe the mark or get out. And all these things God represented. But when he came to Christ, he was perfect. The entire fullness of the Godhead bodily rested in Christ.
Na Musa, yeye alikuwa mtoa sheria, kwamba ufuate nyayo ama uondoke. Katika mambo haya yote Mungu aliwakilishwa. Lakini alipomjia Kristo, yeye alikuwa mkamilifu, utimilifu wote wa uungu kwa jinsi ya mwili ulikaa ndani ya Kristo.
And God represented himself once in the fullness beforehand. In the book of Genesis, in the order of Melchizedek, who had no father, no mother, no beginning of days or ending of years or ending of life.
Naye Mungu alijiwakilisha mwenyewe mara moja katika utimilifu hapo awali. Katika kitabu cha Mwanzo, kwa mfano wa Melkizedeki ambaye hakuwa na baba, hakuwa na mama, hakuwa na mwanzo wa siku zake, wala mwisho wa miaka yake, wala mwisho wa maisha yake.
And he was a priest, the king of Salem, a priest of God, of the Most High God, who was without beginning or without ending.
Naye alikuwa kuhani, mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu, wa Mungu aliye juu sana, ambaye alikuwa hana mwanzo wala mwisho.
He was none other than the prefigure of the Lord Jesus Christ. Because he was the king of Salem, which is the king of peace, which is the king of Jerusalem.
Hakuwa mwingine ila mfano tangulizi wa Bwana Yesu Kristo. Maana yeye alikuwa mfalme wa Salemu, ambaye ni mfalme wa amani, ambaye ni mfalme wa Yerusalemu.
And he was in prefigure, even the patriarch Abraham paid tithes to him. He was a prefigure of the coming of the Lord Jesus.
Naye alikuwa mfano tangulizi. Hata mzee wetu Ibrahimu alimtolea zaka. Alikuwa mfano tangulizi wa kuja kwa Bwana Yesu.
The same Melchizedek met Abraham out on the plains before the destroying of Sodom and Gomorrah. And he met him after Sodom and Gomorrah when Abraham paid him a tithings of all the spoils that he had taken from the king.
Melkizedeki yuyo huyo alikutana na Ibrahimu huko nje kwenye nyanda kabla ya kuangamizwa kwa Sodoma na Gomora. Ndipo akakutana naye baada ya Sodoma na Gomora, wakati Ibrahimu alipomtolea fungu la 10 la nyara zote alizoteka kutoka kwa mfalme.
All these things is shadows typed up to Christ. And now all the shadows of the Old Testament saints, their ups and downs, was a shadow and type and examples for us today.
Mambo haya yote yamekuwa vivuli, yamefananishwa na Kristo. Na sasa vivuli vyote vya watakatifu wa Agano la Kale, mema na mabaya yao, Vilikuwa ni kivuli na mfano na mifano kwetu leo.
Now we find that Israel was not to mix marriage. Their marriage was to be among one another. Not no Israelite to ever marry a Gentile.
Sasa tunaona ya kwamba Israeli hawakupaswa kuchanganyisha ndoa. Ndoa zao zilipaswa kuwa kati ya wao kwa wao, sio Muisraeli kufunga ndoa na mataifa kamwe,
But was to keep their bloodstream clean. And even till this day, I believe the Jewish bloodstream is the cleanest bloodstream on the face of the earth today, is the Jews. They're still looking for that Messiah.
lakini walikuwa wahudumishe safi mkondo wao wa damu. Na hata wa leo ninaamini mkondo wa damu wa Kiyahudi ndio mkondo wa damu ulio safi kuliko yote juu ya uso wa dunia leo ni Myahudi. Bado wanamtazamia huyo Masihi.
But we know that he has already come, and their eyes were blinded that we could have a chance of repentance through Christ.
Lakini yeye tunajua kwamba amekwisha kuja na macho yao yalipofushwa ili tupate nafasi ya toba kupitia Kristo.
Now, during the time of the reign of Ezra, the children of Israel had become backslid. They had went out and got the Moabite women.
Sasa wakati wa utawala wa Ezra, wana wa Israeli walikuwa wamerudi nyuma. Walikuwa wametoka na kuwachukua wanawake wa Moabu,
And they had got the women of the Amorites, the Perizzites, and many of the other nations, and had not only had married them, but was committing fornication among them, uncleansing it,
na walikuwa wamewachukua wanawake wa Waamori na Waperizi na wengi wa mataifa hayo mengine. Na hawakuwa wamewaoa tu, bali walikuwa wakifanya uasherati miongoni mwao, uchafu,
and polluting the very bloodstream, which is the life stream.
na kuchafua mkondo wenyewe wa damu ambao ni mkondo wa uhai.
And what a picture that is today of our churches, the way they're falling away from the old-fashioned viewing line that God laid down for the church,
Na hiyo ni picha ya jinsi gani leo ya makanisa yetu, jinsi wanavyoanguka kutoka kwenye mstari wa kuchongea wa mtindo wa kale ambao Mungu aliweka kwa ajili ya kanisa.
the precept that we were to live by. The church is committing fornication with the world. It's got out into the world and began to dally in the world.
Maagizo ambayo tulipaswa kuishi kwayo, kanisa linafanya uasherati na ulimwengu. Limeenda nje ulimwenguni na kuanza kucheza cheza ulimwenguni.
Now, this had embarrassed the prophet so much till when he come before God, he blushed in his face.
Sasa jambo hili lilikuwa limemwaibisha nabii sana, hata alipokuja mbele za Mungu aliaibika usoni mwake.
The first one he heard about, and he seen the moral decay of his people, it hurt him so bad until he sat down and anointed himself, plucked his hair out and his beard out,
Mara ya kwanza aliposikia habari zake, kisha akaona upotovu wa maadili ya watu wake, ilimuumiza sana mpaka akaketi chini na kujipaka mafuta, akang'oa nywele na ndevu zake,
and was heavy-hearted before the Lord in prayer. Then when the evening sacrifice was offered, he went into the temple and fell on his knees and blushed before God for the sins of the people.
naye alikuwa na moyo mzito mbele za Bwana katika maombi. Ndipo wakati dhabihu ya jioni ilipotolewa, aliingia hekaluni na kupiga magoti na kuona haya mbele za Mungu kwa ajili ya dhambi za watu.
Now he didn't blush for the scarlet streak of the red light district. He didn't blush for the booze drinkers in the hellholes, although as bad as it may be.
Sasa hakuona haya kwa ajili ya barabara nyekundu ya mtaa wa makahaba. Hakuona haya kwa ajili ya wanywaji pombe kwenye maficho ya kuzimu, ingawa ni mabaya yawezavyo kuwa.
But he blushed because the sin of the elect.
Lakini aliona haya kwa sababu ya dhambi za wateule.
And what we need today is some more prophets with enough God in their heart to blush in the presence of God for the sins of the people who call themselves the people of God and doing the way they're doing.
Na tunachohitaji leo ni manabii wengine zaidi walio na Mungu wa kutosha mioyoni mwao kuona haya mbele za Mungu kwa ajili ya dhambi za watu wanaojiita watu wa Mungu na kufanya jinsi wanavyofanya.
What a disgrace we brought to this place. The morals of our people.
Tumeleta aibu ya jinsi gani mahali hapa? Maadili ya watu wetu.
This is not an easy subject to speak on. I could think of many things that were easier to speak on. But brother, if somebody don't stand out in this sinful, adulterous day that we live in
Hili si somo rahisi kuzungumzia. Ninaweza kuwazia mambo mengi ambayo yalikuwa rahisi kuzungumzia. Lakini ndugu, kama mtu fulani hatajitokeza katika siku hii ya dhambi ya uzinzi tunayoishi
and call the colors, what's going to happen? Somebody has got to speak to things. Somebody's got to place it before the people.
na kuukemea, itakuwaje? Mtu fulani hana budi kuzungumzia jambo hilo. Mtu fulani hana budi kuliweka mbele za watu.
Perhaps Ezra didn't want to do it, but it was in his heart.
Labda Ezra hakutaka kufanya hivyo, lakini ilikuwa moyoni mwake.
And when you see a servant of God get so sincere till he's on his face with his hands in the air, praying to God and blushing because the iniquity of the people, then you're going to see a revival start.
Basi unapomwona mtumishi wa Mungu akiwa mwaminifu sana mpaka amelala kifudifudi huku mikono yake ikiwa hewani akimwomba Mungu na kuona haya kwa sababu ya uovu wa watu, ndipo utaona uamsho ukianza.
A man cannot lay in the presence of God. A church cannot stay in the presence of God under repentance unless the Holy Spirit comes down and gives unction and power
Mtu hawezi kukaa uweponi mwa Mungu, kanisa haliwezi kukaa uweponi mwa Mungu chini ya toba isipokuwa Roho Mtakatifu ashuke na kutoa upako na nguvu
to start a move of God in that among those people. Just got to be.
kuanzisha huduma ya Mungu mle ndani miongoni mwa watu hao. Haina budi kuwa.
Show me a man. Show me another Calvin, Knox, Finney, Sankey, or any of those who feels the burden of the people that'll lay on their face and cry and pray before God.
Nionyeshe mtu, nionyeshe Calvin mwingine, Knox, Finney, Sankey ama yeyote wa wale wanaohisi mzigo wa watu atakayelala kifudifudi na kulia na kuomba mbele za Mungu.
Send us a John Smith of the Baptist Church again, who prayed all night for the iniquity of the people until his eyes would be swelled shut the next morning from weeping,
Tutumie John Smith wa kanisa la Baptisti tena, ambaye aliomba usiku kucha kwa ajili ya maovu ya watu mpaka macho yake yangevimba yafungike kesho yake asubuhi kutokana na kulia,
till his wife would lead him to the table and feed him his breakfast out of a spoon. Show me a John Wesley again, a firebrand snatched from the fire. I'll show you a revival.
mpaka mke wake angemuongoza mezani na kumlisha kifungua kinywa chake kwa kijiko. Nionyeshe John Wesley tena, kijinga cha moto kilichonyakuliwa kutoka motoni, nitakuonyesha uamsho.
What we're doing today, we're patting it on the back. We're calling it this and that and a revival when there's no revival to it. That's right.
Wanachofanya siku hizi, tunawapigapiga mgongoni, tunauita hivi na vile na uamsho, wakati hakuna uamsho kwake. Hiyo ni kweli.
There's a stirring of emotion, of religion among the people, but no revival.
Kuna kuchochewa kwa mhemko wa kidini miongoni mwa watu, lakini hakuna uamsho.
They had a religious group in that day. They had a stirs in that day. But they needed a revival.
Walikuwa na kundi la kidini siku hizo, walikuwa na misisimko siku hizo, lakini walihitaji uamsho.
Why, my dear brother and sister, the morals of this nation has become so low till it would make a dog ashamed. It would make a hound blush if it could do so. The immorals of our people.
Mbona ndugu na dada yangu mpendwa, maadili ya taifa hili yamekuwa duni sana, hata yangemfanya mbwa aone aibu, yangemfanya mbwa aone haya kama angeweza kufanya hivyo, utovu wa uadilifu wa watu wetu.
The people even years ago, the things that we have, the nation has done, the things that the people has done. It's all the lack of prayer.
Watu hata miaka mingi iliyopita, mambo tulionayo, taifa limefanya, mambo ambayo watu wamefanya, yote ni ukosefu wa maombi.
The church that used to didn't believe in picture shows. They wouldn't let their children go to picture shows. They would shun picture shows.
Kanisa ambalo lilikuwa halikuamini katika sinema, hawangewaruhusu watoto wao kwenda kuona sinema, wangesusia sinema.
And today, why they have the picture show in their own house. Every house has a television.
Na siku hizi mbona hata wana nini, walikuwa na sinema nyumbani mwao wenyewe. Kila nyumba ina televisheni.
In the place where they used to think it was wrong to drink beer. In the place where they used to think John Barleycorn, what a great ornery fellow he was.
Katika mahali ambapo walikuwa wakifikiri ni vibaya kunywa pombe, mahali ambapo walikuwa wakifikiri John Barleycorn, jinsi alivyokuwa mkaidi.
Today, 60% of so-called Christians take a social drink at least once a year. Then they get on a big spree around Christmas when they have their celebrations.
Siku hizi 60% za wanaojiita Wakristo hunywa pombe ya kijamii angalau mara moja kwa mwaka. Kisha wanafanya shamra shamra kwenye Krismasi wakati wanapokuwa na sherehe yao,
Because they have adopted education to take the place of salvation. It'll never do it.
kwa sababu wamechukua elimu kupachukua mahali pa wokovu. Kamwe haitafaulu.
What we need is a revival. We put corn plasters on, take them off, and another corn plaster, and take it off, and still find the pain is there.
Tunachohitaji ni uamsho. Tunajifungia plasta za sugu, tunazitoa. Plasta nyingine ya sugu tunaitoa, na bado tunaona uchungu upo.
What we need today is not social regeneration. It's not intellectual talks. What we need today is an old-fashioned God-sent blood transfusion from heaven.
Tunachohitaji siku hizi sio mabadiliko ya kijamii, sio mazungumzo ya kiakili. Tunachohitaji siku hizi ni utiaji wa damu wa mtindo wa kale uliotumwa na Mungu kutoka mbinguni.
The corn plasters won't do no good. We are anemia. We need a blood transfusion. We need to come back to the old-fashioned gospel that calls out for repentance before God.
Plasta za sugu hazitafaa kitu. Tuna anemia. Tunahitaji nyongeza ya damu. Tunahitaji kurudi kwenye injili ya mtindo wa kale unaohitaji toba mbele za Mungu,
And not a dry-eyed, hand-shot profession, but a God-sent Holy Ghost revival with the possession of the cleansing of the blood of the Lord Jesus Christ into every human heart.
na si maungamo ya macho makavu ya kupeana mikono, bali uamsho wa Roho Mtakatifu uliotumwa na Mungu pamoja na kumiliki utakaso wa damu ya Bwana Yesu Kristo ndani ya kila moyo wa mtu.
We need a revival to start in the church and sweep the nation across. We'll die, we'll perish, we are gone without that type of revival.
Tunahitaji uamsho uanze kanisani na kuenea kote nchini. Tutakufa, tutaangamia, tumetoweka bila uamsho wa aina hiyo.
I'm so sick and tired of seeing little petty Hollywood revivals, so-called, where people come in and get emotionally stirred up for a couple of hours or a day or two or a week or two
Nimechefukwa na kuchoshwa sana kuona maskini uamsho duni wa Hollywood unavyoitwa, ambapo watu wanaingia na kuchochewa kimhemko kwa saa kadhaa na au siku moja au mbili au juma moja au mawili,
and go out, and that's all of it. Brother, you can be worked up by revival. You can have emotions. You can have good intentions. All those things are fine. But we don't need that today.
na kuondoka, wala hakuna lingine. Ndugu, unaweza kuwa katika nini? Kuchochewa na uamsho. Unaweza kuwa na mhemko. Unaweza kuwa na nia njema. Mambo hayo yote ni sawa, lakini hatuhitaji hayo siku hizi.
We need a baptism of the Holy Spirit to change the emotions and the intellects and the views, the habits, the life of the people, and put them back on the right road again.
Tunahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu kubadilisha mhemko na akili na mtazamo, tabia, maisha ya watu na kuwarudisha kwenye njia sahihi tena.
Outside of a blood transfusion from Calvary, All of our reformations won't do any good at all.
Nje ya kuwekewa damu kutoka Kalvari, marekebisho yetu yote hayatafaa kitu.
We don't need a UN. We have a UN there, and what do they do? God's name's never called. They're afraid to call it. It was once asked by the clergy group, why didn't they have prayer? They said it might offend somebody else, one of the others who didn't believe in God.
Hatuhitaji UN. Tuna UN huko, nao wangefanya nini? Jina la Mungu kamwe haliitwi. Wanaogopa kuliita. Iliuliziwa wakati mmoja na kikundi cha makasisi, kwa nini hawakufanya maombi? Wakasema inaweza kumuudhi mtu mwingine, mmoja wa hao wengine ambao hawakumwamini Mungu.
Oh, what we need is a revival. Don't make a difference who it offends. We got to preach the gospel and call our colors to order. Right? I wouldn't give you a dime for any program that left God out of it. Whether it's a UN or a Big Four or whatever it might be.
Lo, tunachohitaji ni uamsho. Haijalishi kamwe inamuudhi nani, tunapaswa kuihubiri Injili na kukemea kabisa. Kweli, nisingekupa hata hela kwa mpango wowote ambao ulimwacha Mungu nje, iwe ni UN ama yale makubwa manne, chochote kile.
Until this nation wakes up to the place that we're dying without the blood of the Lord Jesus Christ. Until individuals wake up to the call that we're dying.
Mpaka taifa hili litakapotambua kwamba tunakufa bila damu ya Bwana Yesu Kristo, mpaka watu binafsi watakapotambua sababu kwamba tunakufa.
The reason we are dying is without the original, the way, the remedy, the cure that God gave us at Calvary.
Sababu ya sisi kufa ni ukosefu wa dawa asili, njia, tiba ambayo Mungu alitupa pale Kalvari.
Oh, wonder it makes a man blush. No wonder a real true preacher look upon his congregation and try to lead them before the throne of God.
Si ajabu inamfanya mtu aone haya. Si ajabu mhubiri halisi wa kweli hutazama kusanyiko lake na kujaribu kuwaongoza mbele ya kiti cha enzi cha Mungu
and visit their homes and find them smoking cigarettes, telling dirty jokes to each other, entertaining in the backyard with beer parties,
na kuwatembelea nyumbani mwao na kuwakuta wakivuta sigara, wakitoa mizaha michafu, kujiburudisha kwenye uwanja wa nyuma na karamu za bia,
walking around on the streets, their young women and middle-aged and so forth, and even grandmother with little shorts on, mother out on the street with a baby on one arm,
wakitembea huku na huku mitaani, wasichana wao na wanawake wa makamo na kadhalika, na hata bibi aliyevaa kaptura ndogo, mama huko nje mitaani na mtoto mchanga kwenye mkono mmoja,
dressed sexy enough to attract the attention of any bootlegger that walks the street, and calling themselves Christians. It'll make any true man of God blush to bring such a person in the presence of God. Right?
Wamevaa kizinifu vya kutosha kuvutia usikivu wa muuzaji yeyote wa pombe aliyetembea mtaani, huku akijiita Wakristo. Ingemfanya mtu yeyote wa kweli wa Mungu kuona haya kumleta mtu kama huyo mbele za Mungu. Kweli.
And all of our joining church and getting a better class has come to nonsense, and it did in that day, and it will this bring us back to God, not with an injection of education, not with an injection of religious reformation,
Na kujiunga kote kwetu na kanisa na kupata tabaka bora kumekuwa ni upuzi, na kulikuwa hivyo siku hizo na kutakuwa hivyo siku hizi pia. Uturudishe kwa Mungu, si kwa kupenyeza elimu, si kwa kupenyeza matengenezo ya kidini,
not in the injection of some kind of man-made theology, but an old-fashioned baptism of the Holy Ghost sent down from God out of heaven,
si katika kupenyezwa kwa aina fulani ya theolojia ya kujibunia, lakini ubatizo wa mtindo wa kale wa Roho Mtakatifu ulioshushwa kutoka kwa Mungu kutoka mbinguni,
and a Pentecostal experience of burning out the carnality and replacing in there the jewel that God intended to be in there of a son and daughter of God.
katika ujuzi wa Kipentekoste wa kuyateketeza mambo ya kimwili na kurudisha mle kile kitu ambacho Mungu alikusudia kiwe mle ndani cha mwana na binti wa Mungu.
Till we do that, brothers and sisters, we will still have bobbed hair, makeup on, sexy-looking women and men drinking, smoking, and call themselves Christians because they don't know no better.
Mpaka tutakapofanya hivyo, ndugu na dada, bado tutakuwa na nywele zilizokatwa, vipodozi, juu ya wanawake wanaovutia kizinifu na wanaume wakinywa pombe, wakivuta sigara na kujiita Wakristo kwa sababu hawajui bora zaidi.
And their heart, that very root of carnality lays there, and we need a church cleaning up from the basement to the pulpit. Amen. And that's right.
Moyoni mwao shina lenyewe la kimwili linakaa mle. Basi tunahitaji kusafishwa kwa kanisa kutoka orofa ya chini hadi mimbarani. Amina. Na hiyo ni kweli.
What we need today is some blushing prophets. God. Sometimes people come to the prayer line to be prayed for. Looks like they're going to a house of ill fame.
Tunachohitaji siku hizi ni manabii wengine wanaoona haya. Mungu, wakati mwingine watu wanapokuja kwenye mstari wa maombi kuombewa, inaonekana kana kwamba wanaenda kwenye nyumba yenye sifa mbaya.
Right? Coming to ask God for something looking like a Jezebel. What we need today is a house cleaning and a heart forming of prophets of God who will stand in the pulpit and call a thing out and tell what's right and what's wrong.
Hiyo ni kweli. Wakija kumwomba Mungu jambo fulani huku akionekana kama Yezebeli. Tunachohitaji siku hizi ni kusafishwa kwa nyumba na kupasha joto moyo kwa manabii wa Mungu ambao watasimama mimbarani na kutaja jambo hilo na kusema yaliyo kweli na yasiyo kweli,
And preach the gospel without compromising until sinners fall on the floor and weep till God sends the Holy Spirit to clean up their lives. Amen. Oh, that's right. Amen. That's right.
na kuhubiri Injili bila kupatana mpaka wenye dhambi waanguke sakafuni na kulia mpaka Mungu amtume Roho Mtakatifu kuyasafisha maisha yao. Amina. Tunajua hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
I preached here not long ago and said that every woman in this city was guilty in one way or the other of adultery. They are. The women go downtown here and you can hardly buy a dress unless it's so like it was poured in.
Nilihubiri hapa si muda mrefu uliopita na kusema kwamba kila mwanamke katika mji huu alikuwa na hatia kwa njia moja au nyingine ya uzinzi. Wanayo. Wanawake hushuka katikati ya mji hapa na ni vigumu kununua nguo isipokuwa iwe ile ambayo ni kama walimwagiwa ndani yake.
I'm not here to, this is my own church. I have a right to preach what the Holy Spirit tells me to do. Right.
Sipo hapa kunini. Hili ni kanisa langu mwenyewe. Nina haki ya kuhubiri kile ambacho Roho Mtakatifu ananiambia nihubiri. Kweli.
Let me tell you, I'm not criticizing you, my sister. But don't the Holy Spirit teach you different? If it doesn't, I'm afraid you didn't get the Holy Spirit. Right.
Ngoja niwaambie, sikukosoi dada yangu, lakini hivi Roho Mtakatifu hakufundishi tofauti? Kama hakufundishi, ninahofia hukumpata Roho Mtakatifu. Hiyo ni kweli.
The Holy Spirit's not shouting. The Holy Spirit's not dancing in the Spirit. The Holy Spirit's not speaking in tongues. The Holy Spirit is righteousness.
Roho Mtakatifu sio kupaza sauti. Roho Mtakatifu sio kucheza katika roho. Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu ni haki.
God give us a Holy Ghost revival of God-sent righteousness.
Mungu, tupe uamsho wa Roho Mtakatifu wa haki iliyotumwa na Mungu.
Did you realize that when you dress yourself like that and walk down the street and man looks at you in the wrong way, that at the judgment you may be as pure as a lily before your husband?
Hivi hutambui kwamba unapovalia hivyo na kutembea mtaani na wanaume wanakutazama kwa njia mbaya, kwamba kwenye hukumu unaweza kuwa safi kama yungiyungi mbele ya mumeo,
But at the judgment you'll be guilty of committing adultery with the guy that you presented yourself to?
lakini kwenye hukumu utakuwa na hatia ya kufanya uzinzi na mtu ambaye umejianika kwake.
Wonder it would make a person blush. No wonder what does it do to God when the Bible said in the beginning that it grieved him that he made man. It grieved the heart of God when he looked upon him in the days before the antediluvian destruction.
Si ajabu itamfanya mtu aone haya. Si ajabu. Inafanya nini kwa Mungu wakati Biblia ilisema hapo mwanzo ya kwamba ilimhuzunisha kwamba alimuumba mwanadamu? Iliuhuzunisha moyo wa Mungu alipowatazama katika siku zile kabla ya maangamizi ya ile gharika,
That he ever made a man. What happened? The sons of God saw the daughters of man was fair. It was a perversion. It was a sex mix-up. It was that thing that drove the children of God from the Garden of Eden.
kwamba alimuumba mtu.
Ilikuwaje? Wana wa Mungu waliona binti za wanadamu kuwa ni wazuri. Ilikuwa ni upotovu. Ilikuwa ni upotovu wa kujuana kimwili. Jambo hilo ndilo lililowafukuza watoto wa Mungu kutoka bustani ya Edeni.
It was that thing that drove God's judgment to bring peace upon the earth. It was that thing that caused them to destroy. It was that same mixing up between women and man that caused Sodom and Gomorrah to sink in the bottom of the Dead Sea.
Ni jambo hilo ndilo lililoileta hukumu ya Mungu kuleta amani juu ya nchi. Jambo hilo ndilo lililowafanya waangamizwe. Ilikuwa ni mchanganyiko huo huo kati ya wanawake na wanaume uliosababisha Sodoma na Gomora kuzama chini ya bahari ya chumvi.
It was told by the prophets. It was told by the Lord Jesus that as it was in those days, so will it be before the coming of the Son of God.
Ilisemwa na manabii, ilisemwa na Bwana Yesu kwamba kama ilivyokuwa katika siku hizo ndivyo itakavyokuwa kabla ya kuja kwa mwana wa Mungu.
We look today and see that the church has taken its pattern not out of the Bible, out of Ruth and out of Naomi and out of Sarah and the ones in the Bible.
Tunaangalia siku hizi na kuona ya kwamba kanisa linachukua mtindo wake si kutoka kwa Biblia, kutoka kwa Ruthu na kutoka kwa Naomi na kutoka kwa Sara na wale walio katika Biblia,
But their pattern, even the women of the church after Hollywood and the very dregs of the devil.
lakini wanachukua mtindo hata wanawake wa kanisani wa Hollywood na mivuto yenyewe ya Ibilisi.
And how that our people who call themselves Christians go out here and get this evil man's ways, these records of Elvis Presley, or what his name is, one of the most deluded, devil-possessed people I've ever heard of in my life.
Na jinsi ambavyo watu wetu wanaojiita Wakristo wanavyotoka huku na kupata njia za mtu huyu muovu. Santuri hizi za Elvis Presley, vyovyote anavyoitwa, mmoja wa watu waliodanganyika sana, waliopagawa na Ibilisi ambao nimewahi kusikia maishani mwangu.
Arthur Godfrey and such as that, and listen to them kind of nonsense on your radios and refuse to hear the gospel sermons preached in the Bible.
Arthur Godfrey na watu kama hao, na kusikiliza upuzi wa aina hiyo kwenye redio zenu na kukataa kusikia mahubiri ya Injili yakihubiriwa katika Biblia.
God have mercy on you. What kind of a spirit have we got among us? That is right.
Mungu awarehemu. Je, tuna roho ya aina gani miongoni mwetu? Hiyo ni kweli.
No wonder the prophet of God blushed before the Lord. He knew that was unrighteous. And he stood and pleaded the case and said to God, we're unrighteous.
Si ajabu nabii wa Mungu aliona haya mbele za Bwana. Alijua huo ulikuwa ni udhalimu, naye akasimama na kuitetea kesi na kumwambia Mungu, sisi ni wadhalimu.
And we are, friends, and until we can come back to that spot of a blood transfusion, quit trying to put on plaster. Quit trying to put on some salve. The healing can't come unless the bloodstream's right.
Nasi ndivyo tulivyo marafiki, mpaka tunapoweza kurudia mahali hapa pa kuwekewa damu. Acheni kujaribu kujibandika plasta. Acheni kujaribu kuweka dawa. Uponyaji hauwezi kuja isipokuwa mkondo wa damu uwe sawa.
That's the reason that people have got diabetes. If one would ever cut himself, it probably would never heal. Why? Because the real red blood cells is eat up.
Hiyo ndiyo sababu watu wana kisukari. Kama mtu angejikata, labda hautapona. Kwa nini? Kwa sababu chembechembe nyekundu halisi za damu zimeliwa.
And the whole church has become diabetic. And every little cut that comes, instead of walking on you, pick it. It can't heal. Selfishness, greed, immorality, everything else that's in the calendar of God's wrongdoing.
Nalo kanisa zima limeshikwa na kisukari, na kila kidonda kinachotokea, badala ya kuendelea mbele, unakidonoa. Hakiwezi kupona. Ubinafsi, ulafi, utovu wa uadilifu, kila kitu kingine kilicho katika kalenda ya Mungu kufanya makosa.
The church is picking up those habits. Man drinking, smoking, telling dirty jokes, women cutting their hair, wearing makeup, doing all kinds of things, dressing themselves immorally to face the people.
Kanisa linaokota tabia hizo. Wanaume wanakunywa pombe, wakivuta sigara, wakifanya mizaha michafu, wanawake wakikata nywele zao, wakijipodoa, wakifanya mambo ya kila namna, wakivalia kizinifu wapate kukabiliana na watu.
All those things are because it's a lack
Mambo hayo yote ni kwa sababu ni ukosefu wa damu ya Bwana Yesu Kristo kutusafisha na uovu wote. Amina. Hilo linaweza kuonekana kuwa gumu. Hakika ni gumu, lakini ni kweli.
If we don't belch forth the judgments of Almighty God, you're going to be caught one of these days in an atomic explosion here that will send every soul out into eternity.
Tusipozitangaza hukumu za Mwenyezi Mungu, utanaswa moja ya siku hizi katika mlipuko wa atomiki hapa ambao utapeleka kila nafsi katika umilele.
To meet a God who only recognized the blood of His Son, Christ Jesus. My advice is to you to come under the blood. My advice to you is to get back with God. My advice to
Kukutana na Mungu ambaye atatambua tu damu ya mwanawe Kristo Yesu. Ushauri wangu kukuona ukija chini ya damu. Ushauri wangu kwako ni kuwa sawa na Mungu. Ushauri wangu kwako.
you, why can't we have faith? Why can't we have greater healings than we do have? Why can't we get ourselves soundly built? It's because we're putting on corn plaster. Because we're putting on stickers, putting on pieces of tape.
Vema, kwa nini hatuwezi kuwa na imani? Kwa nini tusiweze kuwa na uponyaji mkuu kuliko tulionao? Kwa nini hatuwezi kujijenga vizuri kabisa? Ni kwa sababu tunajibandika plasta za sugu, kwa sababu tunaweka vibandiko, tunaweka vipande vya tepu.
We are trying to cover the thing up instead of saying we need a transfusion. Amen. We're without blood. We're without Christ. Don't let yourself be fooled.
Tunajaribu kuficha kitu hicho badala ya kusema tunahitaji kuwekewa damu. Hatuna damu, hatuna Kristo. Usikubali kupumbazwa.
Don't let the devil pat you on the shoulder, saying, well, I go to church.
Usimruhusu ibilisi akupige-pige begani akisema, vema, mimi huenda kanisani.
The devil does too. Right. He surely come up to God, went to church up in heaven. Come before the throne of God with the sons of God. Sit down with them. Had an audience with God. He said, where you been?
Ibilisi huenda pia. Hiyo ni kweli. Hakika alienda. Alikuja kwa Mungu, akahudhuria kanisa huko mbinguni, akaja mbele ya kiti cha enzi cha Mungu pamoja na wana wa Mungu, akaketi pamoja nao, akaongea na Mungu. Akasema, umekuwa wapi?
Walking through and forth up down on the earth. That's where he'd been.
Kasema, kutembea huku na huku, kuzunguka zunguka duniani. Huko ndiko alikokuwa.
So the devil goes to church. The devil belongs to church. The devil acts like a Christian. He's a deceiver.
Kwa hiyo ibilisi huenda kanisani. Ibilisi ni wa kanisa. Ibilisi hutenda kama Mkristo. Yeye ni mdanganyifu.
If he didn't act like a Christian and act like a church, he wouldn't be a deceiver. Amen. No man can be deceived on anything is different than black and white is contrary to one another.
Na kama hangetenda kama Mkristo na kufanya kama kanisa, asingekuwa mdanganyifu. Hakuna mtu angeweza kudanganyika. Jambo pekee ni tofauti kama nyeusi na nyeupe, ni kinyume moja kwa nyingine.
But the Bible said that it'd be so close that it would deceive the very elect if possible. The Spirit in the last days. Friends, were there.
Lakini yeye, Biblia ilisema ingefanana sana hata ingewapoteza walio wateule kama yamkini. Roho hiyo katika siku ya mwisho. Enyi marafiki, tuko hapo.
It is time for the prophets of God, oh brother, for the preachers, as you would say it, across the nation, to fall on their face.
Ni wakati wa manabii wa Mungu, lo ndugu, kwa wahubiri, kama ungelisema kote nchini, kuanguka kifudifudi.
When I know there's 19 million Baptist churches, 19 million Baptist brothers in America, 13 million Methodists, 11 million Lutherans, 10 million Presbyterians. Mercy, think of that.
Mbona hata hivyo kuna makanisa milioni 19 ya Kibaptisti, Wabaptisti milioni 19 hasa Marekani, Wamethodisti milioni 13, Walutheri milioni 11, Presbiteri milioni 10. Rehema, wazia hilo.
And constantly the ball games, the amusement, and on Wednesday night and sometimes on Sunday night, stay home to listen to the television and the radio.
Na siku zote wako kwenye mchezo wa mpira kwa burudani, na Jumatano usiku na wakati mwingine Jumapili usiku wanakaa nyumbani kusikiliza televisheni na redio
Of old jug gags and jokes they pull from Hollywood. Your soul rolling on that kind of stuff.
ya utani mfupi na mizaha wanayopata kutoka Hollywood. Nafsi yako inabingirika kwenye upuzi wa aina hiyo.
When you ought to have your Bible out somewhere The sins of the country.
Wakati unapaswa kuwa na Biblia yako mahali fulani, umekaa mbele za Mungu magotini mwako ukiomba kwa ajili ya dhambi za nchi.
And I'm guilty with you. I have made my mind up by the help and grace of God. If God will give me strength to do it.
Nami nina hatia pamoja nanyi. Nimeamua kwa msaada na neema ya Mungu, ikiwa Mungu wetu atanipa nguvu za kufanya hivyo,
I'm determined to press towards the mark of the high calling in Christ Jesus till death shall set me free. God be my helper to do so. Help me is my prayer.
Nimeazimia kusonga mbele kuelekea kwenye mede ya wito mkuu katika Kristo Yesu hata kifo kitakaponiweka huru. Mungu na awe msaidizi wangu kufanya hivyo. Nisaidie ndilo ombi langu.
Seeing the works and seeing the things that I have seen and you have seen, and lagging behind and become a spiritual anemia.
Kuyaona hayo matendo na kuyaona niliyoyaona nanyi mmeyaona na kubaki nyuma na kuwa na anemia ya kiroho.
And this tabernacle, which is known throughout the entire world, this little concrete block place sitting on the corner, God has lifted you up before the nations. Right.
Nayo maskani hii inayojulikana katika ulimwengu mzima, maskini mahali hapa padogo pasaruji palipo pembeni, Mungu amewainua mbele ya taifa. Kweli.
I think of what David one night when he said, "Here I am living in a house of cedar, and the ark of my God dwells in the tent." He said, "I'll build him a house."
Ninawazia yale Daudi usiku mmoja aliposema, mimi hapa ninakaa katika nyumba ya mwerezi na sanduku la Mungu wangu linakaa ndani ya hema. Akasema, nitamjengea nyumba.
Nathan the prophet said, "Do all in your heart, because God is with you."
Nathani nabii akasema, fanya yote yaliyo moyoni mwako, kwa maana Mungu yu pamoja nawe.
That night God appeared to Nathan and said, "Dave, go tell David, who was you, David? I took you from a sheepcote, from attending the sheep, and I made you a great name like great man of the nation."
Usiku huo Mungu akamtokea Nathani na kusema, nenda ukamwambie Daudi, wewe ulikuwa nani Daudi? Nilikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuwaandama kondoo, nami nikakufanyia jina kuu kama la wakuu wa nchi.
Who was this little tabernacle sitting here? A little old backwash kicked out something sitting on the corner of 8th and 10th Street.
Ni nani aliyekuwa katika maskani hii ndogo iliyoko hapa? Maskini kitu chenye mkondo wa maji kilichotupwa nje, kilicho pembeni mwa barabara ya 8 na Penn.
That hardly Jeffersonville knew where it was at. And the people had come here. Today, God by His mercy has picked you up and made you a great people.
Hata Jeffersonville haikujua ilikuwa wapi na watu wanaokuja hapa. Na siku hizi Mungu kwa rehema zake amewainua na kuwafanya watu wakuu.
Bombay, India knows where this tabernacle's sitting. Delhi, New Delhi, all these other nations. Africa knows where this place is. India, Germany, England, Finland, Sweden, Europe, Asia.
Bombay, India inajua mahali maskani hii ilipo. Durban iliwajua haya mataifa mengine yote. Afrika inajua mahali hapa palipo. India, Ujerumani, Uingereza, Ufini, Uswidi, Ulaya, Asia.
They all way down in the islands of Siam and down in there, they know all about it. And God has made us an example to the people.
Hao wote huko chini kabisa katika visiwa vya Thailandi na huko chini wanajua yote juu yake. Naye Mungu ametufanya kuwa mfano kwa watu.
And to think that after God doing that, and we turn around and dilly-dally in the things of the world and become a very spiritual anemia.
Na kuwazia basi baada ya Mungu kufanya hivyo, na sisi tunageuka na kusitasita katika mambo ya ulimwengu na kuwa anemia ya kiroho yenyewe.
While we ought to be a lighthouse that's set on a hill, our candle that cannot be hid. Oh, God, I'm as guilty as the rest of you.
Mbona tunapaswa kuwa mnara wa taa ambao umewekwa juu ya kilima, mshumaa ambao hauwezi kufichika. Ee Mungu, nina hatia kama ninyi wengine.
What I mean, I want an old-fashioned God-sent repentance and a calling back to God that when men and women walk in that door on crutches, they'll walk out without them.
Ninachomaanisha, nataka toba ya mtindo wa kale iliyotumwa na Mungu na mwito wa kumrudia Mungu, hata wanaume na wanawake wanapoingia kwenye mlango ule, Kwa mikongojo watatoka bila hiyo.
When the blind is let in the door, they'll go out seeing. When the deaf comes in, deaf, they'll go out hearing. When sinners come in black and smutty with sin, will go out washed in the blood of the Lamb. Can we do it?
Vipofu watakapoingizwa mlangoni watatoka wakiona. Viziwi wakija viziwi watatoka wakisikia. Wenye dhambi wakiingia, weusi na waliochafuka kwa dhambi watatoka wameoshwa katika damu ya mwanakondoo. Hivi hatuwezi kulifanya?
God called Israel and made an example. God called us and made an example. But we've let down on God, and it blushes us in the presence of God.
Mungu aliwaita Israeli na kuwafanya kielelezo. Mungu alituita na akatufanya mfano. Lakini tumemkosea Mungu na inatutia aibu mbele za Mungu.
To think that the things that He's done for us, how He's lifted us up from the sheepcote, how He's made us known all over the world, how He's done the great things for us.
Kuwazia hayo mambo ambayo ametufanyia, jinsi alivyotuinua kutoka kwenye zizi la kondoo, jinsi ambavyo ametufanya kujulikana kote duniani, jinsi ambavyo ametufanyia jambo kuu.
And yet we dilly-dally and mangle around and go out, and we're not seen to be sincere. We don't have prayer anymore. Things just are not going right.
Na hata hivyo tuna sita sita na kuchanganyikana na kutoka nje, wala hatuonekani kuwa waaminifu. Hatufanyi maombi tena, na mambo inaonekana hayaendi sawa.
And we're trying to put on little programs, corn plasters to ease the pain. You can't ease the pain until you get good, rich blood in there to heal the thing. Right?
Nasi tunajaribu kujibandikia mipango midogo, plasta za sugu, kupunguza maumivu. Huwezi kutuliza maumivu mpaka upate damu nzuri iliyo safi humo ndani ili kuponya kitu hicho. Kweli.
You cut an old corn out and you'll get yourself with diabetes and take your foot off. Don't try to dismiss this and bypass this and cut a corn plaster on this.
Wewe kata maskini sugu, nawe utajipatia kisukari, nacho kitaukata mguu wako. Usijaribu kutupilia mbali hili na kukwepa hili na kukata plasta ya sugu kwenye hili.
But the thing to do is come straight out before God and say, God, I am anemia and I need your blood to cleanse me from all my sins. That's my prayer. Trust that it's yours.
Lakini jambo la kufanya ni kuja moja kwa moja mbele za Mungu na kusema, Mungu, nina anemia na ninahitaji damu yako ili inisafishe na dhambi yangu yote. Hayo ndiyo maombi yangu, naamini kwamba ni yako.
Think of these things, friends. One of these days, it's just as apt to happen before daylight in the morning as it is to happen 50 years from today.
Yawazie mambo haya rafiki. Moja ya siku hizi inaweza kutukia upesi kabla ya mapambazuko asubuhi kama inavyoweza kutukia miaka 50 tangu leo.
One rocket bomb, one of those cobalt or hydrogen bombs, because the whole nation is on an alert.
Bomu moja la roketi, moja ya hayo mabomu ya kobalti au hidrojeni lingeweza, taifa zima liko katika tahadhari.
You see it in the paper the other day where they're requiring science, the Pentagon to answer the flying saucer. It wasn't a myth. It wasn't something that imagined.
Uliliona kwenye gazeti hivi majuzi ambapo wanahitaji sayansi Pentagoni kujibia visahani virukavyo. Haikuwa ni hadithi ya kubuni, haikuwa kitu kilichowaziwa.
It was real. It was an intelligence. They flew in battle formation. They could stop. They could start. They could spot. They could tell. It was an intelligence. They know it. The people laughed. They said flying saucers, made a fun out of it.
Ilikuwa ni halisi, ilikuwa ni akili fulani. Waliruka kwa mpangilio wa vita. Wangeweza kusimama, wangeweza kuanza, wangeweza kusimama, wangeweza kujua. Ilikuwa ni akili fulani. Wanajua hivyo. Watu walicheka, walisema ati visahani virukavyo, wakalifanyia mzaha.
But you know what I'm thinking? Jesus said, before he comes, there will be signs in the heaven above. Did you notice before he destroyed Sodom and Gomorrah because of their sex affairs?
Lakini mnajua ninachofikiria? Yesu alisema kabla hajaja kutakuwako na ishara katika mbingu juu. Je, mliona? Kabla hajaanza kuiangamiza Sodoma na Gomora kwa sababu ya shughuli zao za kujuana kimwili,
He sent angels down to investigate it.
Has come to the earth in the last few years. They've been seen among people. I mean honest, blood-washed people who knows it.
Aliwatuma malaika chini wakachunguze. Malaika wamekuja duniani katika miaka michache iliyopita. Wameonekana miongoni mwa watu. Inamaanisha watu waaminifu waliooshwa kwa damu wanaojua hivyo.
They've even stood and had their pictures taken. Right. Angelic beings has visited, taking word back to the Father that sin is heaped till the stars can hardly shine.
Hata wamesimama na kupigwa picha zao. Hiyo ni kweli. Viumbe vya kimalaika wamezuru wakirudisha habari kwa Baba kwamba dhambi imelundikana hata ni vigumu kwa nyota kung'aa.
The moon, the whole world are reeling like a drunk man coming in at night. Right.
Mwezi, dunia nzima inayumbayumba kama mlevi anayeingia usiku. Kweli.
Sin among the Christians, among the elect, they sold their birthrights out for popularity. The minister has swapped the gospel for a social calling.
Dhambi miongoni mwa Wakristo, miongoni mwa wateule. Wameuza haki zao za mzaliwa wa kwanza kabisa kwa ajili ya umaarufu. Mhudumu amebadilisha Injili kwa karamu ya kijamii.
He swapped the old-fashioned blood-washed gospel for intellectual with the people. To preach intellect, talk of societies, and misuse the gospel.
Ameibadilisha Injili ya mtindo wa kale iliyooshwa kwa damu apate mambo ya kiakili pamoja na watu, kuhubiri kiakili, kuzungumza mambo ya jamii na kuitumia Injili vibaya.
Many of them has went out into the fields of preaching and used the gospel for personal gain, to make money. Many of them has got big farms and cars and things that they never would have had. Personal gain, not all. I'm thankful that there's still a remnant.
Wengi wao wameingia hudumani wakihubiri na kutumia Injili kwa manufaa ya kibinafsi kujipatia pesa. Wengi wao wana maghala makubwa na magari na vitu ambavyo hawangeweza kupata kamwe, faida ya kibinafsi. Sio wote, ninashukuru kwamba bado kuna masalia.
In the days of Ezra, when Ezra began to weep and to call out and to rebuke the sin, you know what happened? All the elect that trusted God gathered around him.
Katika siku za Ezra, wakati Ezra alipoanza kulia na kuita na kuikemea dhambi, mnajua kilichotukia? Wateule wote waliomtumainia Mungu walikusanyika karibu naye.
What we need today is men and women. Your preachers is preaching your churches and call sin, sin, and rebuke it. The real people of God will gather right up around you and stay with you.
Tunachohitaji leo ni wanaume na wanawake, wahubiri wenu wanahubiri hayo makanisa na kuita dhambi dhambi na kuikemea. Watu halisi wa Mungu wangekusanyika moja kwa moja kukuzunguka na kukaa pamoja nawe.
That's right. It's time to call out and say which is which. Separate right from wrong. God grant it to us that we'll have the courage to do it.
Hiyo ni kweli. Ni wakati wa kukemea na kusema ipi ndiyo ipi, kutenganisha mema na mabaya. Mungu atujalie sisi kwamba tutakuwa na ujasiri wa kufanya hivyo.
Just think what could happen. As I was telling you, I believe this morning, I heard someone say it, that upon one of these watchers that's watching, I forget what you call it now, for the bomb, for the planes to come.
Wazia tu kile kingeweza kutokea. Na kama nilivyokuwa nikiwaambia, ninaamini asubuhi ya leo, ama nilimsikia mtu fulani akisema ya kwamba juu ya mmoja wa walinzi hao wanaoshika doria, ninasahau mnavyowaita sasa, wakilinda bomu au ndege zijazo.
Not long ago, there was a program come through somewhere that they had called out the big fleets with 300 jet bombers with atomic bombs and hydrogen bombs hanging under.
Si muda mrefu uliopita kulikuwa na programu iliyokuja mahali fulani ambayo walikuwa wameagiza makundi makubwa ya manowari kukiweko na ndege 300 zenye mabomu ya atomiki na mabomu ya hidrojeni yakining'inia chini yake.
Not long ago at the big airport in Shreveport, one of the boys was converted over there in the meetings to Brother Jack. He said, we got atomic bombs hanging right in the hangars.
Si muda mrefu uliopita kwenye uwanja mkubwa wa ndege huko Shreveport, mmoja wa hao wavulana aliongoka kule mikutanoni kwa ndugu Jack. Alisema, tuna mabomu ya atomiki yanayoning'inia moja kwa moja kwenye mabanda yetu.
I said, aren't you?
Nikasema, hivi wewe
In the planes, and we go up and practice with them daily.
ndani ya, namaanisha ndani ya ndege, Nasi tungepanda juu na kufanya mazoezi nazo kila siku.
I said, aren't you afraid?
Nikasema, hivi huogopi?
They haven't got the triggers in it. But we're so on the alert that within the space of a minute, 60 seconds, we could have the triggers in there and gone. And fueled up and ready, they could fly to England with them immediately.
Kasema, hazijawekwa vyombo vya kufyatulia, lakini tuko chonjo sana, hata katika muda wa dakika moja, sekunde 60, tungeweza kuweka vyombo vya kufyatulia humo ndani na kuondoka. Na zimetiwa mafuta na ziko tayari, wangeweza kuruka hadi Uingereza nazo mara moja.
The great hangars are setting out in the oceans everywhere. And they're saying to Russia, dare you drop one bomb? Just drop one atomic bomb on the UN or somewhere there, and look what happens.
Mabanda makubwa yamewekwa baharini kila mahali, nao wanaiambia Urusi, thubutu kuangusha bomu moja. Rusha tu bomu moja la atomiki juu ya UN ama mahali fulani pale, muone kitakachotukia.
What will it be? It'll be an onslaught go to Russia. And if they would do that and start dropping those atomic and hydrogen bombs, it would cause a chain reaction that would burn the earth to a wick, just smell.
Itakuwa nini? Urusi itavamiwa. Na kama wangefanya hivyo na kuanza kuangusha hayo mabomu ya atomiki na hidrojeni, ingesababisha majibizano ambayo yangeiteketeza dunia iwe utambi, iyeyushwe kabisa.
You know, it wouldn't disagree with Scripture a bit, for the earth shall burn, the heavens too. The atoms of the earth shall burn.
Unajua, haingepingana na maandiko hata kidogo, kwa maana dunia itateketezwa na mbingu pia. Atomi za duniani zitaungua.
We're living in a dangerous day. We're living in a day when men of the world are scared to death. The great man. They're afraid who's going to burst that first bomb.
Tunaishi katika siku yenye hatari. Tunaishi katika siku ambayo watu wa ulimwenguni wanaogopa hata kufa. Watu mashuhuri wanahofu ni nani atakayelilipua hilo bomu la kwanza.
The first bomb that goes off, then the whole thing goes into a rally.
Bomu la kwanza litakalolipuliwa, kitu hicho chote kitaingia kwenye mrushiano.
It ought to be the happiest time in the world for the Christian. Times are going to change. The old's going to become young. Oh my. Death's going to flee away. Sickness will be no more.
Unapaswa kuwa ndio wakati wa furaha sana ulimwenguni kwa Mkristo. Nyakati zitabadilika. Wazee watakuwa vijana. Lo jamani, mauti yatatoweka upesi. Ugonjwa hautakuwako tena.
No more prayer meetings for the sick. No more prayer meetings for the lost. But God shall come and take the elect from the four winds of the earth and shall gather them under His own wings. And we'll live and reign with Him forever in His heaven.
Hakuna mikutano mingine ya maombi kwa wagonjwa. Hakuna tena mikutano ya maombi kwa waliopotea. Lakini Mungu atakuja na kuwachukua wateule kutoka katika pepo nne za dunia na kuwakusanya chini ya ubawa wake mwenyewe, nasi tutaishi na kutawala pamoja naye milele katika mbingu yake.
Oh, brother, sister, friend of mine, if you're not prepared tonight, may you be prepared at this hour. I give you an invitation to come to Christ Jesus tonight and receive.
Lo, ndugu, dada, rafiki yangu, kama hujajiandaa usiku wa leo, naomba uwe tayari saa hii. Nakupa mwaliko uje kwa Kristo Yesu usiku wa leo na kupokea.
You that's been different, you that know that you're not where you should be with God, I invite you to the altar with myself. I invite every one of you to come here
Wewe ambaye umekuwa tofauti, wewe ambaye unajua kwamba hupo mahali ambapo unapaswa kuwa na Mungu, ninakualika madhabahuni pamoja nami. Ninamwalika kila mmoja wenu aje hapa,
and not only to save, but to stay here until God has cleansed your soul from everything that's unlike Him. Until you can go out of here a new person.
wala si kusema tu, bali kukaa hapa mpaka Mungu atakapoisafisha nafsi yako kutokana na kila kitu ambacho hakifanani na yeye, mpaka unaweza kutoka hapa mtu mpya.
Not with a corn plaster on, but go out of here with a blood transfusion that purifies your blood and gives you new life and new hope. Go out with the baptism of the Holy Spirit.
Si ukiwa umevaa plasta ya sugu, bali kuondoka hapa pamoja na upaji wa damu ambayo husafisha damu yako na kukupa maisha mapya na tumaini jipya. Uondoke ukiwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Go out, not Shouting, not dancing, not so much. Them things are all right. They all belong in the church. They all belong in the Bible. But what I'm talking about is the Holy Spirit. God's love.
Uondoke, sio ukipaza sauti, sio ukicheza dansi, sio sana sana. Mambo hayo ni sawa, yote ni mali ya kanisa, yote ni ya Biblia. Lakini ninachozungumzia ni Roho Mtakatifu, upendo wa Mungu.
A young man was talking to me the other day. His mother, a dear woman. I know the woman, met her once or twice. And she said, "Oh, honey," to her boy, "come here, I want you to look. I have the oil in my hand."
Kijana mwanamume mmoja alikuwa akizungumza nami hivi majuzi. Mama yake, mwanamke mpendwa, nimemjua mwanamke huyo, nimekutana naye mara moja au mbili. Naye akasema, lo mpenzi, kwa kijana wake, njoo hapa, nataka uangalie, nina mafuta mkononi mwangu.
Well, I have too. It's where I've been sweating. Now, said, "I've got oil in my hand." Said, "What do you think of that?"
Naam, ninayo pia. Ni mahali nimekuwa nikitokwa na jasho. Sasa kasema, ninayo mafuta mkononi mwangu. Kasema, unaonaje kuhusu hilo?
And the boy looked at his mother and said, "Mother, I want to ask you something." She was wanting to pray that she'd have a closer walk with God.
Ndipo mvulana huyo akamtazama mamaye akasema, mama, nataka kukuuliza jambo fulani. Alimtaka aombe kwamba apate kutembea karibu zaidi na Mungu.
He said, "When the oil come in your hands, did it take away all your condemnation? Did it give you a sweet experience with God? When the oil..."
Akasema, je, hayo mafuta yalipokuja mkononi mwako, yaliondoa hukumu yako yote? Je, yalikupa tukio la kupendeza pamoja na Mungu wakati hayo mafuta?
No.
La.
Said, "Then I'd leave it alone." That's it.
Kasema, basi ningeachana nayo. Ndivyo hivyo.
Oh, the world, the religious world, the Pentecostal people are looking for fantastic. The world, the educated so-called world, the denominational world,
Lo, ulimwengu wa kidini, watu wa Kipentekoste wanatafuta mazingaombwe. Ulimwengu ulioelimika unavyojiita, ulimwengu wa kimadhehebu
is looking for some great solution that they can embetter their denomination and get more members into it, a million more, you know.
unatafuta suluhisho kuu ambapo wanaweza kuboresha dhehebu lao na kupata wafuasi wengi zaidi ndani yake, milioni 1 zaidi, mwajua.
And the nations are looking for some kind of a police force that can bring all the world to the knees and bring righteousness.
Nayo mataifa yanatafuta namna fulani ya kikosi cha polisi ambacho kinaweza kuleta ulimwengu mzima magotini mwao na kuleta haki.
Brother, it doesn't come by Pentecostal fantastic. Neither does it come by Protestant organizations or by Catholic hierarchy.
Ndugu, haiji kwa mazingaombwe ya Upentekoste, wala haiji kwa mashirika ya Kiprotestanti au na uongozi wa kikasisi wa Katoliki.
Neither does it come by pentagons or turning new pages. It comes by a surrendered life to Jesus Christ through the baptism of the Holy Ghost. Anything short of that is wrong.
Wala haiji kwa Pentagoni au kufungua kurasa mpya. Inakuja kwa maisha yaliyojitolea kwa Yesu Kristo kupitia kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kitu chochote pungufu ya hilo ni makosa.
Let us pray.
Na tuombe.
I'll ask your sister to come to the organ or the piano at this time. While we're in prayer, while every person has their head bowed and every person in prayer, I wonder at this moment if you would test your spirit against the Word of God. Are you right?
Nitamwomba dada yetu aje kwenye kinanda pale piano wakati huu. Tukiwa katika maombi, huku kila mtu ameinamisha kichwa chake na kila mtu katika maombi. Nashangaa kwa wakati huu kama ungejaribu roho yako dhidi ya neno la Mungu. Je, uko sahihi?
After this service, as I told you, I got a mother-in-law laying out there at the very point of death. I got to do. She's dying.
Baada ya ibada hii, kama nilivyowaambia, nina mama mkwe amelala kule mahututi. Sina budi kumuona. Yuafa.
Other friends that I know of here that I visit, that's laying at the point of death. People who sit in this church. Oh, brother, sister, you're coming down there too. You got to come down there.
Marafiki wengine ninaowajua hapa, ninaowatembelea, ambao ni mahututi, watu ambao wameketi katika kanisa hili.
Lo, ndugu dada, unashuka kule pia. Huna budi kushuka huko.
Now you say, well, I know that, Brother Branham. I'm aiming to get that thing fixed up some of these days. But it may not be some of these days for you. This may be the only day.
Sasa unasema, vema, najua hilo ndugu Branham. Ninakusudia kurekebisha jambo hilo moja ya siku hizi. Lakini inaweza isiwe moja ya siku hizi kwako. Huenda ikawa hii ndiyo siku ya pekee.
How little did that man know, coming from California, going to Michigan the other day, with his little wife up here driving the car, him and the pickup going to their new home. He just retired from the Navy.
Mtu huyo hakujua kabisa, akitoka California akienda Michigan hivi majuzi, akiwa na maskini mkewe hapa, akiendesha gari. Yeye katika pikapu wakienda kwenye nyumba yao mpya. Alikuwa ndiyo kwanza amestaafu kutoka kwenye jeshi la wanamaji.
How well did he know when he started off that morning, maybe from a tourist port, that his wife and baby would be a corpse in a few minutes? But just above Henryville there, their car collided with a bus.
Alijua vema jinsi gani alipoanza safari ya asubuhi hiyo, labda kutoka kwenye bandari ya watalii, kwamba mke na mtoto wake mchanga wangekuwa maiti katika dakika chache. Lakini juu tu ya Henryville pale, gari lao liligongana na basi.
The driver made his vehicle do a jackknife almost, but it killed the woman and the little girl. I trust that their soul was right with God.
Naye dereva akafanya nini? Gari lake karibu lipinduke kichwa ngomba, lakini lilimuua huyo mwanamke na msichana mdogo. Ninatumaini kwamba nafsi yao ilikuwa sawa na Mungu.
A few weeks ago, when Brother Woods and I went up here to an airplane that fell back behind that place here, and watched them pull pieces of eight man's body when heads and legs and arms was all over the place.
Majuma machache yaliyopita, wakati mimi na ndugu Wood tulipopanda hapa ambapo ndege ilianguka nyuma ya mahali hapa na kuwaangalia wakivuta vipande vya miili ya watu wanane, wakati vichwa na miguu na mikono vilikuwa vimetapakaa kila mahali.
Picking up the body and the entrails falling out of the man's body, a good man, perhaps a famous man from Chicago. When that man got in the plane that morning, I wonder the night that he went to church if he had good intentions.
Wakiokota mwili huku matumbo yakianguka kutoka mwilini mwa huyo mtu, mtu mzuri labda, mtu maarufu kutoka Chicago. Wakati mtu huyo alipoingia kwenye hiyo ndege asubuhi hiyo, nashangaa ule usiku ambao alienda kanisani kama alikuwa na nia njema.
Did the pastor give an altar call? Did he rebuke sin? And the man had a chance. Or did he go out like an animal? Was a man in the sight of God a son of God?
Je, mchungaji alitoa wito wa madhabahuni? Je, alikemea dhambi na mtu huyo akawa na nafasi, au alitoka kama mnyama? Je, huyo mtu machoni pa Mungu alikuwa mwana wa Mungu?
Think of those things, friends. They are important. They are not only important, they're the most important thing to you this hour. This is the time when you'll make up your mind.
Wazieni mambo hayo marafiki, ni muhimu. Sio tu muhimu, ndilo jambo muhimu zaidi kwako saa hii. Huu ndio wakati ambao utatoa uamuzi wako.
This is the time when you may make your decision of this life for the life hereafter. May you do it while we pray.
Huu ndio wakati ambapo unaweza kufanya uamuzi wako wa maisha haya kwa ajili ya maisha yajayo. Naomba uufanye wakati tukiomba.
Heavenly Father, as we read in the Bible of what you said about sin and those who do it and not confess,
Baba wa mbinguni, tunaposoma katika Biblia juu ya yale uliyosema kuhusu dhambi na wale wanaoitenda wala hawatubu,
we realize what it means to die without knowing God. We know that by experience of others that we have seen go. Those who intended, those who put it off too long.
tunatambua maana ya kufa bila kumjua Mungu. Tunajua hilo kwa uzoefu wa wengine ambao tumewaona wakiondoka, wale waliokusudia, wale walioliahirisha kwa muda mrefu kupita kiasi.
God, those who had professed and not possessed what they said they had. Those who had acted like Christians and yet never was a Christian. Their life proved it and their death made it manifest.
Mungu, wale ambao wamekiri wala hawakumiliki yale waliosema kuwa wanayo, wale ambao walikuwa wametenda kama Wakristo na hata hivyo hawakuwa Mkristo kamwe. Maisha yao yalilithibitisha hilo, nacho kifo chao kikalidhihirisha.
Now, Father, I pray that you'll speak to every heart here tonight.
And myself, Lord, for being dilatory, for many things that I could have done and did not do. I confess my wrongs.
Sasa Baba, ninaomba ya kwamba utazungumza na kila moyo hapa usiku wa leo. Na mimi mwenyewe Bwana, kwa kuwa mvivu kwa mambo mengi ambayo ningeweza kufanya wala sikuyafanya, ninakiri makosa yangu.
I confess the wrongs of this people. I confess the wrongs of this nation. I ask you to have mercy, Lord. I've got 3 little children there to raise.
Ninakiri makosa ya watu hawa. Nakiri makosa ya taifa hili. Ninakuomba uturehemu Bwana. Nina watoto watatu wadogo huko wa kulea.
And we're living here on a hot spot. And God, there's no need of running. You know all about it. God, I want to be right with you.
Nasi tunaishi hapa mahali penye joto. Na Mungu, hakuna haja ya kukimbia. Unajua yote kuyahusu. Mungu, nataka kuwa sawa na wewe.
Someday, if the atomic bomb don't get us, a wreck will. If a wreck don't get us, some disease will. Something has got to take us. But we're so happy to know that there is a way of escape.
Siku moja kama bomu la atomiki halitatupata, ajali ya barabarani itatupata. Ajali isipotupata, ugonjwa fulani utatupata. Kitu fulani hakina budi kutuchukua. Lakini tuna furaha sana kujua kwamba kuna njia ya kuepukia.
The name of the Lord is a tower, and the righteous run in thereat and are safe. God, may the sinner friend tonight, boy, girl, man, or woman, see the open door, the opportunity, and run to Christ this hour.
Jina la Bwana ni ngome, na wenye haki huikimbilia wakawa salama. Mungu, jalia rafiki mwenye dhambi usiku wa leo, mvulana, msichana, mwanamume au mwanamke, auone mlango uliofunguliwa, fursa na kumkimbilia Kristo saa hii.
Now, while we have our heads bowed, is there some here, or I know there's some here, that would like to say with an uplifted hand to God,
Sasa wakati tumeinamisha vichwa vyetu, kuna wengine hapa, ama najua kunao wengine hapa ambao wangependa kusema kwa mkono ulioinuliwa kwa Mungu,
I'm ashamed of my life, and I want to confess my wrongs before God and ask for mercy. Raise up your hand to God. God bless you. God bless you. God bless you. To many of you. Many of you. Yeah. There's many of you here too. God bless you.
ninayaonea aibu maisha yangu, nami nataka kukiri makosa yangu mbele za Mungu na kuomba rehema. Inua mkono wako kwa Mungu. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Kuna wengi wenu, wengi wenu. Naam, kuna wengi wenu hapa pia ambao Mungu akubariki.
Many of you here who has professed Christianity for a long time and know that you have failed to toe the line with God. Know that you're doing things right now that you ought not to do,
Wengi wenu hapa ambao mmekiri Ukristo kwa muda mrefu, nanyi mnajua kwamba mmeshindwa kufuata nyayo za Mungu, mnajua kwamba mnafanya mambo sasa hivi ambayo hampaswi kufanya.
and you're going unconfessing them, just loosely floating along with the tide. Looking at the kind of programs you should not look at.
Na mnaenda bila kuyakiri, mkielea tu ovyo ovyo kwa kufuata mkondo, mkitazama vipindi ambavyo hampaswi kutazama.
Look at the kind of magazines and reading the literature that you should not read. It's not becoming to Christians. Listening to the jokes of vile, and dirt and smut that you know you shouldn't do, both men and women.
Mkiangalia magazeti na kusoma vitabu ambavyo hampaswi kusoma, haifai kwa Wakristo. Mkisikiliza mizaha michafu sana na kinyaa na masizi mnayojua hampaswi kusikiliza, wanaume kwa wanawake.
You know places where you could have spoken, did not do it, and you're guilty, maybe the sin of omission.
Unajua mahali ambapo ungaliweza kunena wala hukufanya hivyo, nawe una hatia, labda dhambi ya kutotenda.
I wonder if you'd raise your hand to Christ to have mercy on you and forgive you. Raise your hand. God bless you, young lady. As the woman walks out to come to the altar to confess her.
Sijui kama ungeinua mkono wako kwa Kristo akurehemu na kukusamehe. Inua mkono wako. Mungu akubariki ewe msichana. Wakati huyo mwanamke akitoka kuja madhabahuni kuungama yake.
Raise your hand to God. God bless you. That's right, mister. That's right. God bless you. Raise your hand. You know you've done wrong.
Inua mkono wako kwa Mungu. Mungu akubariki.
Hiyo ni kweli Bwana. Hiyo ni kweli. Mungu akubariki. Inua mkono wako. Unajua umefanya kosa.
I wonder if you have the courage tonight to meet me here at the altar. Let's kneel around here and say, God be merciful to all of us. We're in need of you. God bless you, lady.
Sijui kama una ujasiri usiku wa leo kukutana nami hapa madhabahuni. Hebu tupige magoti hapa na kusema, Mungu uturehemu sisi sote. Tunakuhitaji wewe. Mungu akubariki mama.
To see these young women coming weeping, life before them. They're at the crossroads. They're a victim of circumstances.
Kuwaona hawa wasichana wakija wakilia, uzima mbele yao. Wako kwenye njia panda. Wao ni waathirika wa mazingira.
What do you realize, old man, when we were boys, our boys has got 10 times the temptation that we had?
Ati nini? Je, mnatambua enyi wazee, tulipokuwa wavulana, wavulana wetu wana majaribio mara 10 ya yale tuliyokuwa nayo?
Sister, do you realize that your daughter has 10 times the temptation you had when you was a girl? What will her daughter have? Look at the things, the pictures of devils are painting.
Dada, je, unatambua kwamba binti yako ana majaribu mara 10 ya yale uliyokuwa nayo ulipokuwa msichana? Binti yake atakuwa na nini? Angalia hayo mambo, picha ambazo ibilisi anachora.
Oh, how we need to pray. Now I want to go back to you again. Brother, do you realize we don't pray half as much as our fathers did? Pastor, do you know we don't put as much time on our knees as the pastors before us did?
Lo, jinsi tunavyopaswa kuomba. Sasa tutawarudia tena. Ndugu, unatambua kwamba hatuombi nusu ya vile baba zetu walivyoomba? Mchungaji, unajua hatuweki muda mwingi magotini mwetu kama wachungaji waliotutangulia walivyofanya.
Women, do you realize you don't instruct your daughter and pray with her out like your mother did? You? Then what about it? Who's guilty? We're guilty. There's no way around it. We're guilty.
Enyi wanawake, unatambua kuwa humfundishi binti yako na kuomba pamoja naye usiku kama mama yako alivyokufanyia? Basi vipi kuhusu hilo? Ni nani aliye na hatia? Tuna hatia. Hakuna njia ya kulikwepa. Tuna hatia.
I'm guilty. I'm guilty of not doing the job of God like I should do. I'm confessing it that I'm wrong. I'm asking God to be merciful to me.
Nina hatia. Nina hatia ya kutofanya kazi ya Mungu kama ninavyopaswa kufanya. Ninakiri kwamba nina hatia. Ninamuomba Mungu anirehemu.
I look out here and see the opportunities I've missed because of petty things, little old insignificant things that didn't mean nothing.
Ninatazama hapa nje na kuona fursa ambazo nimekosa kwa sababu ya vitu vidogo vidogo, maskini, mambo yasiyo na faida ambayo hayakuwa na maana yoyote.
I'm ashamed of myself as a gospel minister before you. I repent before God and ask God to forgive me and the church to forgive me for being so dilatory about the work of God.
Ninajionea aibu kama mhudumu wa Injili mbele zenu. Ninatubu mbele za Mungu na kumwomba Mungu anisamehe na kanisa linisamehe kwa kuwa mvivu hivi kuhusu kazi ya Mungu.
By the grace of God and by the help of God, I'll not listen to what everyone trying to tell you something to do. They got a program. They got something for you to do. Nonsense!
Kwa neema ya Mungu na kwa msaada wa Mungu sitasikiliza yale kila mtu akijaribu kukwambia la kufanya. Wana mpango, wana jambo kwako kufanya. Upuzi.
I know God's program is written out here in the Bible. And I'm ashamed of myself as a minister of the gospel. 1 million souls won, I ought to have 10 million souls won. I'm way behind.
Najua mpango wa Mungu imeandikwa hapa katika Biblia. Nami ninajionea aibu kama mhudumu wa Injili. Watu milioni 1 walioletwa, ninapaswa kuwa na watu milioni 10 walioletwa. Mimi niko nyuma sana.
What about you? How many souls you won since you've been a Christ? Christianity just goes from one to another. How many souls you won since you've been a Christian? If you're not winning souls, you're guilty. You're barren. You're brought shame on the church and the gospel.
Na wewe je, ni watu wangapi ambao umeleta tangu umekuwa katika Kristo? Ukristo huenda tu kutoka kwa mmoja hadi mwingine. Umewaleta watu wangapi tangu uwe Mkristo? Ikiwa huleti watu, una hatia, wewe ni tasa, umeliletea aibu kanisa na Injili.
How many people you get out for Wednesday night prayer meeting?
If you're not doing it, you ought to be ashamed of yourself before Christ. You're guilty, and your place is at the altar.
Je, ni watu wangapi unaowaleta kwenye mkutano wa maombi wa Jumatano usiku? Ikiwa hufanyi hivyo, unapaswa kujionea aibu mbele za Kristo. Una hatia na mahali pako ni madhabahuni.
I invite you to come with me for repentance.
Ninakualika uje pamoja nami kwa toba.
And will you bow your heads and keep it bowed a minute while I feel my guilt and would like to repent? Just bow your head.
Ndipo mtainamisha vichwa vyenu na kuendelea kuviinamisha kwa dakika moja, huku nikihisi hatia yangu na ningependa kutubu. Inamisha tu kichwa chako.
Our Heavenly Father, I bow upon this altar and ask forgiveness of my sins. I ask forgiveness of the sins of those who are around the altar.
Baba yetu wa mbinguni, ninainama juu ya madhabahu hii na kuomba msamaha wa dhambi yangu. Ninaomba msamaha wa dhambi za wale wanaoizunguka madhabahu.
I ask forgiveness for this church, for the body of believers nationally and internationally. I ask for mercy for us being so dilatory concerning the things of the kingdom.
Ninaomba msamaha kwa ajili ya kanisa hili, kwa ajili ya mwili, kwa ajili ya kundi la waaminio nchini na kimataifa. Ninaomba rehema kwa ajili yetu kwa kuwa wavivu hivi kuhusu mambo ya ufalme.
I ask that you'll pardon us of our sins and take away our transgressions and forgive us for being so stupid, of the stupidity of the people.
Ninaomba kwamba utusamehe dhambi zetu na kuyaondoa makosa yetu, na utusamehe kwa kuwa wapumbavu sana kwa ajili ya upumbavu wa watu.
How we have come short, how we have taken bodily exercise, how we have done things that we ought not to have done, how we have sinned before you.
Jinsi tulivyopungukiwa, jinsi tumechukua mazoezi ya mwili, jinsi tumefanya yale hatukupaswa kufanya, jinsi tulivyotenda dhambi mbele zako.
And on this Sunday night meeting, Father, seeing the blushing prophet of the Bible, we blush tonight. I blush before you because of the sins of the people.
Na katika mkutano huu wa Jumapili usiku, Baba, tukimwona nabii wa Biblia mwenye haya, tunaona haya usiku wa leo. Ninaona haya mbele zako kwa sababu ya dhambi za watu.
The people, my nation, my people. I feel ashamed of them, Lord, to see our young ladies walk in the streets and acting the way they are. To see the prostitution, the young man living in all kinds of life.
Watu, taifa langu, watu wangu, nimewaonea aibu Bwana. Kuona wasichana wetu wakitembea mitaani na kutenda jinsi wanavyotenda, kuona ukahaba, vijana wanaume wakiishi katika namna zote za maisha.
See them staying home from the church and reading old magazines that they ought not to read, looking at uncensored programs, listening to Hollywood dirty jokes.
Kuwaona wakikaa nyumbani bila kwenda kanisani na kusoma maskini magazeti wasiopaswa kusoma, wakiangalia vipindi visivyokaguliwa, wakisikiliza mizaha michafu ya Hollywood,
Listen to old boogie-woogie music of the devil that's hacked out from man that's of ill fame and got vile conscience, the devil's instrument to inspire the work of the devil on.
wakisikiliza muziki wa kale wa bugiugi wa Ibilisi ambao umeanguliwa kutoka kwa watu wenye sifa mbaya na wenye dhamiri chafu sana, ushawishi wa Ibilisi ili kuvuvia mwendeleo wa kazi za Ibilisi.
Oh, God, I'm ashamed of myself for not rebuking it in the way that I should. Oh, God, take away my guilt. I ask you to do it. I ask you to forgive these people that's here. Forgive us all.
Ee Mungu, ninajionea aibu kwa kutokukemea jinsi inipasavyo. Ee Mungu, niondolee hatia yangu. Ninakuomba ufanye hivyo. Ninakuomba uwasamehe watu hawa walio hapa kwanza, sisi sote.
Help us to raise to this altar as new men and women. Help us to go from here as Christians ought to go.
Tusaidie tuinuke kutoka kwenye madhabahu hii kama wanaume na wanawake wapya. Tusaidie tutoke hapa kama iwapasavyo Wakristo kwenda.
Help us to lay aside every weight and the sin that's easy to beset us, that we might run with patience the race that's set before us, looking not to the television, not looking to the comedians of the air.
Tusaidie kuweka kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, ili tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukiangalia si televisheni, sio kuangalia wachekeshaji wa ulimwengu,
but looking to the author and finisher of our faith, the Lord Jesus Christ, who despised the shame of the cross and bore it for us and suffered without the gate, that he might sanctify the people of his blood.
bali tukimtazama mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, Bwana Yesu Kristo, yeye aliyeidharau aibu ya msalaba na kuichukua kwa ajili yetu na kuteswa nje ya lango ili awatakase watu kwa damu yake.
Cleanse us from all unrighteousness and take us as thy own children tonight and receive us in this prayer of repentance and give us, Lord, peace and joy.
Utusafishe na uovu wote na utuchukue kama watoto wako mwenyewe usiku wa leo, na utupokee katika maombi haya ya toba, na utupe Bwana amani na furaha.
And may all beds tonight as we lay thinking of this night's meeting, may we think of the conditions of the world that the Bible has revealed to us tonight. May we, as we think of it, our faces brush out for shame. And may you bring peace and happiness to every heart. We are repenting, Lord, before Thee on this altar.
Na jalia vitanda vyote usiku wa leo tukiwa tumelala, tukitafakari juu ya mkutano wa usiku huu, na tutafakari hali za ulimwengu ambazo Biblia imetufunulia sasa. Tujalie tunapoliwazia huku nyuso zetu zimetokeza kwa aibu, na naomba ulete amani na furaha kwa kila moyo. Tunatubu Bwana mbele zako kwenye madhabahu hii.
God help me as I'm breaking forth now by faith in praying that it's in your will, that many, many, many hundreds of people may be won to Thee.
Mungu nisaidie ninapojitokeza sasa kwa imani na kuomba ya kwamba liko katika mapenzi yako, ya kwamba mamia mengi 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 ya watu waweze kuletwa kwako.
And help me to have faith and courage as I move on, not looking to anyone but to Thee, the author and finisher of our faith. God grant it.
Na unisaidie kuwa na imani na ujasiri ninapoendelea mbele, pasipo kumtazamia mtu yeyote ila wewe, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Mungu tujalie.
Forgive every deacon of this church. Forgive the pastor. Forgive the lay members. Forgive everyone of all of our sins. Forgive us, Lord. Forgive every stranger in our gate.
Msamehe kila shemasi wa kanisa hili, msamehe mchungaji, wasamehe washiriki walei Bwana, msamehe kila mtu dhambi zetu zote. Utusamehe Bwana, msamehe kila mgeni langoni petu.
And may we feel the impact of the Holy Spirit on our life because we are humble before Thee tonight, repenting with all of our heart that you'll receive us and make us a humble, white, sanctified, humble people for your service.
Na jalia tuhisi nguvu za Roho Mtakatifu maishani mwetu, kwa sababu sisi ni wanyenyekevu mbele zako usiku wa leo, tukitubu kwa moyo wetu wote kwamba utatupokea na kutufanya kuwa watu wanyenyekevu, watulivu, waliotakaswa na wanyenyekevu kwa ajili ya huduma yako.
Grant this blessing, Lord, as we offer to Thee upon penitent and bowed head and heart before Thee.
Tujalie baraka hii Bwana kwenye madhabahu tulio juu yake. Lijalie na tuinamishe kichwa chetu na mioyo yetu mbele zako.
In the name of thy Son, the Lord Jesus, we ask it. Amen and amen.
Katika jina la mwanao Bwana Yesu tunaomba haya. Amina na amina.
I am thine, O Lord, I have heard thy voice, and it told thy love to me. How I long to ride in the arms of faith and be closer drawn to thee. Draw me nearer, nearer, blessed Lord, to the cross where thou died. Draw me nearer, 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 blessed Lord, to thy precious feet. Along the altar tonight, among my brethren that's out on the altar, I'm glad to see tonight about as many men as there is women.
Usually it's the women that can easily break their hearts or something about them can easily be touched because of the feminine.
Kando ya madhabahu usiku wa leo, miongoni mwa ndugu zangu walio hapa madhabahuni, ninafurahi kuona usiku wa leo wanaume wengi kama walivyo wanawake. Kwa kawaida ni wanawake ambao wanaweza kuvunjika kwa urahisi. Mioyo yao kuna kitu fulani kuwahusu kinachoweza kuguswa kwa urahisi kwa sababu ya kike.
They're ladies, and you can sometimes touch them. But I'm so glad to see the Holy Spirit can touch man too and bring them to the altar.
Nao ni wanawake na wakati mwingine unaweza kuwagusa. Lakini nina furaha sana kuona Roho Mtakatifu anaweza kuwagusa wanaume pia na kuwaleta madhabahuni.
And I wonder how many of you at the altar knelt now that feels that you have made a consecration to God, that you're going out of here tonight to live a better life by the grace of God and to do more for the kingdom of God and for His cause.
Na sijui ni wangapi wenu madhabahuni ambao wamepiga magoti sasa, ambao wanahisi kwamba umejiweka wakfu kwa Mungu, kwamba unatoka hapa usiku wa leo kuishi maisha bora zaidi kwa neema ya Mungu na kufanya mengi zaidi kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kwa ajili yake.
Would you raise your hand to Christ if you're around the altar and say, I believe that now I have repented, and God bless you.
Naomba uinue mkono wako kwa Kristo kama uko karibu na madhabahu, useme, ninaamini kwamba sasa nimetubu. Mungu akubariki.
How many of you back there feel that you repented in your seat and feel like you want to do better? God bless you.
Ni wangapi wenu huko nyuma mnaojisikia kwamba mlitubu kitini mwenu, unajisikia kwamba unataka kufanya vizuri zaidi? Mungu akubariki.
Now, let us stand.
Sasa hebu na tusimame.
You here at the altar, face around that way if you want. Are you here at the altar, raise your hands out there that you desire their prayer that you may continue on. Will you raise your hands to the ones in the altar?
Ninyi hapa madhabahuni, geukeni hivi tafadhali. Sasa ninyi hapa madhabahuni, inueni mikono yenu huko nje ya kwamba mnatamani maombi yao mpate kuendelea mbele. Je, mtainua mikono yenu kwa wale walio kwenye kusanyiko?
All right. Now you raise your hands back here at the altar here that you desire their prayers too. That God will help us to do. May the Lord Jesus bless us.
Vema, sasa inueni mikono yenu hapa nyuma madhabahuni hapa, kwamba huenda mkatamani maombi yao pia. Hata tutaweza, Mungu atatusaidia kufanya hivyo. Bwana Yesu na atubariki.
Now, don't forget the Sunday night service.
Sasa msisahau ibada ya Jumapili usiku.
Have your word to say, Brother Neville. Tuesday and Wednesday night.
Una neno la kusema ndugu Neville? Jumanne na Jumatano usiku.
Where is that mission located? Is it? 1628 West Market. This coming Tuesday and Wednesday night.
Misheni hiyo iko wapi? Soko la Magharibi 1628, Jumanne hii ijayo na Jumatano usiku.
And then on Saturday and Sunday, I'll be at Madisonville, Kentucky, at the auditorium there. And then we go on up into New York.
Na kisha Jumamosi na Jumapili nitakuwa Madisonville, Kentucky kwenye jumba la mikutano kule. Na kisha tuendelee hadi New York.
Now, the reason we're letting out early, I got a mother-in-law that's very, very ill, and they're calling for me. Now, let us...
Sasa sababu ya sisi kuondoka mapema, nina mama mkwe ambaye ni mgonjwa sana sana na wananiita. Sasa hebu,
You got a word to say, Brother Neville? Nothing.
una neno la kusema ndugu Neville? Hakuna.
Let us bow our heads just a minute. Slowly now.
Hebu na tuinamishe vichwa vyetu kwa muda kidogo tunapoomba. Vema. Pole pole sasa.